Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, atafuatia Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate na Mheshimiwa Geoffrey Mwambe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024 2025. Bajeti hii inaombwa pesa za Kitanzania trilioni 49.8. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Fedha kwa kazi nzuri pamoja na mawaziri wengine wote. Kwa kweli wanamsaidia kwa ukaribu sana na kwa umahiri mkubwa Mheshimiwa Rais wetu kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mimi leo nitajikita kwenye kuishauri serikali namna ya kukuza uchumi kwenye eneo la lishe, lakini pia kwenye eneo la usalama wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka mpango mzuri sana wa kuhakikisha kwamba kwenye eneo la lishe ili wananchi waweze kupata afya bora na waweze kuendelea kuzalisha na kulizalishia taifa mapato yaliyo mengi zaidi kwenye eneo la uzalishaji kupitia ufugaji wa vizimba katika Ziwa Victoria. Serikali ilitenga pesa zaidi ya bilioni 20 kupeleka kwenye maeneo hayo ili kufanyika uwekezaji wa vizimba hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vizimba hivyo vimefanyika zaidi kwenye ukanda wa Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika, lakini tunafahamu kwamba katika nchi yetu ya Tanzania tunayo maziwa zaidi ya hayo ikiwepo Ziwa Nyasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa hata wawekezaji wa vizimba hivi walioko kwenye maeneo ya Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika nao pia walipata mafunzo, walielimishwa na ndio maana wakaweza kufanya uwekezaji huo. Lakini inasikitisha, mimi ni mwaka huu nikisimama hapa ni kusikitika tu juu ya swala la uendelezaji wa masuala ya kiuchumi katika mkoa wangu wa Ruvuma, hususan kwenye Ziwa Nyasa. Ziwa Tanganyika, amesimama mbunge hapa jana, alikuwa analalamika kwamba wao wamepata vizimba 29 tu. Naomba nimwambie mbunge huyo kwamba sisi katika Ziwa Nyasa hakuna kizimba hata kimoja. Mnataka kutuambia kwamba wavuvi wa Ziwa Nyasa, wawekezaji wa mkoa wa Ruvuma hawana uwezo wa kuelewa kama wataelimishwa juu ya uwekezaji wa vizimba huu? Naomba niseme kusiwe na ubaguzi kwenye uwekezaji kwenye maeneo yote katika nchi yetu. Maziwa yako zaidi ya hayo mawili yaliyowekezwa, lakini upande mwingine hakuendi. Keki hii ni ya kwetu sisi sote wa Tanzania, igawiwe sawa kwa sawa na maeneo mengine ambayo wanapewa fursa hii.
Taarifa, Mheshimiwa.
Haipendezi na wala haitavumilika.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niko kwenye eneo ile hilo la lishe. Swala la samaki katika ulaji wa samaki katika mkoa, katika nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni anasa sanga, na kuomba sana, nina mambo ya msingi sana ya kuchangia, tafadhali sana usinitafunie muda.
Mheshimiwa Msongozi, kuna taarifa kutoka. Mheshimiwa Msongozi, kuna taarifa. Mheshimiwa Msongozi, kuna taarifa tafadhali.
Lete taarifa ya maana tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kumpa taarifa dadangu Msongozi. Anachokizungumza kwenye Ziwa Nyasa ni kweli, wavuvi wa ukanda ule wanapata shida. Serikali ya upande wa pili ya nchi jirani wana budget kwenye wizara yao inayomwaga chakula pembezoni mwa ziwa kiasi kwamba samaki wote wamekimbia kutoka Tanzania wameenda kwenye nchi jirani. Kwa anachokizungumza Mheshimiwa mbunge ni sahihi kabisa, hawatendei haki hasa kwenye swala la maendeleo la eneo lile pale. Asante.
Asante Mheshimiwa Msongozi, mpokea taarifa.
Una akili, naipokea taarifa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kama ifuatavyo. Swala la ulaji wa samaki katika nchi yetu imekuwa ni anasa. Yaani Mtanzania kwenda kununua samaki, kwa kweli samaki ni bei mbaya sana. Lakini kulingana na uwekezaji huu sasa unaoenda kuwekezwa, ninaamini kabisa utaongeza tija. Lakini nilidhani kwamba tungeongeza sasa kwenye uwekezaji wa eneo hilo, turuhusu sasa Kwamba hata samaki wengine kutoka nje ya nchi waweze kuingizwa, na samaki watakapokuwa wanaingizwa kwa wingi katika nchi yetu, basi swala la lishe, kwa sababu samaki ana virutubisho vingi, lakini imekuwa ni anasa kumpata samaki huyu. Familia zingine hawawezi kula samaki kwa sababu hawana uwezo wa kumpata huyo samaki. Kwa hiyo samaki hawa wakiruhusiwa kuingizwa, kwanza tutaongeza pato la taifa, lakini pia wananchi wataweza kunufaika kwa kupata lishe iliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, chakula cha mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kabisa kwenye eneo la chakula cha mifugo tumefeli. Niwaambie wazi kwamba tumefeli kwa sababu unaangalia kwenye swala la wafugaji wanapata shida sana kwenye kupata chakula, na wakipata hicho chakula unakuta chakula ni bei kubwa mno. Kwa mfano, wafugaji wa samaki, wawekezaji wa mabwawa, unakuta chakula kilichokuwa kizuri kwa wao wanavyozungumza kinapatikana nchi za nje, lakini chakula hicho kinapoingia nchini kinakuwa na tozo nyingi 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 nyingi, kiasi ambacho kikishaingia maana yake kinaendelea kuongeza bei kubwa kwa mlaji wa mwisho, kiasi ambacho sasa uwekezaji ule unaokusudiwa kwenye ufugaji wa samaki haufikiwi. Mimi nadhani ni vizuri basi kuondoa zile tozo zisizokuwa za lazima ili wawekezaji hawa waweze kufanya vizuri kwenye uzalishaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya sukari hii sasa ni uchangiaji wangu namba 2 ambayo inahusisha swala la usalama wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kuona umuhimu wa kuleta sheria ya sukari kwa maana ya mabadiliko. Sheria hii ni vizuri sasa ikabadilishwa na ikarekebishwa ili kwenye eneo hili tuweze kupunguza urasimu ambao unaendelea katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Gap Sugar ni jukumu la serikali kusimamia na kuhakikisha kwamba inalinda hali ya walaji katika nchi yetu, lakini pia kusiwe na upungufu wowote na hata kusababisha ongezeko la bei kubwa katika nchi yetu.
Asante Mheshimiwa.
Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwashawasha taa hiyo unanichanganya.
Asante.
Labda ungeizima kwanza.
Mheshimiwa Msongozi, muda umeisha, tuna changamoto ya muda, tafadhali. Naomba hitimisha tafadhali.
Haya, nahitimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya usalama wa chakula ni kama hivyo nilivyoelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu ambavyo vinasikitisha sana. Wawekezaji wa sukari katika nchi yetu wako 7 ambao ndio wenye viwanda, na wamekuwa wakilindwa katika nchi hii kwamba wazalishe, wauze, na kama inatokea Gap Sugar wao ndio wawe waagizaji, lakini wamekuwa wana delay kwenye kuagiza sukari kwa wakati kwa sababu ambazo wao wanazijua, ili sukari hii iadimike na waweze kufanya biashara kubwa kwenye swala la sukari. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti halikubaliki.
Asante.
Halikubaliki kabisa, kwa sababu inavyoonekana sasa hivi ni swala la masikio kuzidi kichwa.
Asante Mheshimiwa.
Hatuwezi kuendeshwa katika nchi hii na watu 7 ambao wao ni matajiri, wawekezaji wa sukari kwenye eneo hilo, kiasi ambacho sasa wanaweza kudrive nchi hii na wakatupangia bei kwenye eneo hili.
Mheshimiwa, asante, naomba hitimisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili halikubaliki. Na kwa sababu umeninyima muda, nafikiria kama niunge mkono.
Asante, asante sana Mheshimiwa, nashukuru.